Basi baada ya picha hii, naomba niwakaribishe wawakilishi kutoka Mbweni, Kimbiji na Ruvu.
Jambo mpenzi mtazamaji wa Bongo News TV, tupo Mbezi Beach kwa Zena ambapo hii leo jeshi la kujenga taifa JKT likishirikiana na kituo cha Orphan Tanzania wameandaa mlo wa mchana kwa ajili ya kushirikiana na watoto yatima katika kuwapa faraja, na hii leo jeshi la kujenga taifa limeweza kutoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa watoto yatima.
Karibuni sana mje mbele hapa. Wawakilishi hao karibuni. Wawakilishi kutoka Mbweni, Kimbiji na Ruvu, karibuni hapa mbele. Karibuni sana mbele hapa kwa picha pamoja wakuu wetu.
Na tukio ambalo tunakwenda kulishuhudia hivi sasa ni utoaji na ukabidhishaji wa vituo wa zawadi kwa hawa watoto yatima katika eneo hili la Mbezi Beach kwa Zena. Hii ni Bongo News TV.
Hii ni picha pamoja ya makamanda wetu hawa.
Jina langu ni mtaalamu Jadaziza Ali Shentembo, nyuma ya kamera ni Ibra. Twende tukashuhudie ukabidhishaji wa vifaa hivyo kwa watoto yatima.
Kwa namna ya kipekee sana, Voice of Orphans Tanzania tunapenda kumshukuru sana mkuu wa JKT kwa kukubali ombi letu la kushirikiana na JKT katika siku hii muhimu sana ya leo. Voice of Orphans tunaomba salamu zetu za kipekee zilizojaa upendo mwingi kwake zimfikie popote pale alipo. Voice of Orphans tunapenda atambue kuwa kitendo cha kuruhusu JKT kushiriki mlo wa pamoja na watoto yatima wakiwa ndani ya vazi yao maalum amefanya tiba kubwa sana ambayo itadumu akilini na mioyoni mwa watoto hao katika maisha yao yote. Ameweza kuingiza fikra mpya na kuwafanya wawe watoto wengine baada ya tukio hili kumalizika. Voice of Orphans tunamshukuru sana. Bila kusahau Voice of Orphans Tanzania tunapenda kuwashukuru sana wanajeshi waliohudhuria hafla hii muhimu sana kwa watoto yatima waliobahatika kushiriki nasi siku ya leo. Leo hii tumefungua mlango mpya adimu ambao umeweka historia ya kwanza Tanzania izaliwe kuona wanajeshi wakiwa ndani ya mavazi yao rasmi kushiriki chakula na watoto yatima, wakibeba na kuongea nao. Hii ni tiba kubwa ambayo watoto wetu wameipata siku ya leo. Ni jambo kubwa sana litakaloweka historia kubwa ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo nawashukuru watoto kwa kuja kuungana nasi kama nilivyokuwa nimesema, lakini nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa kituo hiki. Mimi nimezoea kumuita Maria Msaada, sijui kama ndo jina lake. Madam Maria yupo au ametoka kidogo, lakini naamini ndo jina ambalo nimelizoea, Maria Msaada, Maria Msaada. Lakini nikiangalia hata kwenye barua zake tunazozipata kule zimeandikwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nipende pia kumshukuru mkurugenzi wa kituo ambaye nimesema ni Madam Maria Msaada kwa kuweza kutambua nafasi ya JKT katika kuja kuungana nasi, kuungana na hao watoto, lakini kuungana na wasimamizi wao wote katika jukumu ambalo lipo mbele yao. Kazi wanayoifanya hakika ni kubwa ya kuweza kuwatunza hao watoto, lakini watoto hawa wanatoka mazingira mbalimbali. Sasa ukiona wanakuja mpaka eneo hili hapa, ni kwamba Mungu kwa namna moja au nyingine ametenda, ametaka watokee mikononi mwetu. Sasa na sisi ambao tupo hapa basi tuone kwamba nafasi ambayo Mungu ametujalia kwa kadri ya uwezo wake, na wewe kwa kadri ya uwezo wako wewe mwenyewe hakikisha kwamba umepokea mapokeo hayo na tumewatunza watoto, alafu hatua nyingine zitakazofuata sasa ni za Mungu yeye mwenyewe, kama vile alivyoanza leo, hata huko mbele anakokwenda pia atatenda zaidi. Kwa hiyo niweze kuwashukuru. Tumeona kuna watu wametoka vituo vya watoto maeneo ya wapi huko ya Wazo, wengine wametoka Madale, wengine wametoka nafikiri maeneo mbalimbali kama walikuwa wametaja hapa. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba msikate tamaa nyinyi viongozi ambao mmekuwa mkihakikisha kwamba mambo tuseme welfare za watoto zinaimarika. Tunajua wana changamoto nyingi, wana changamoto za ukosefu labda wa vifaa, tunajua na changamoto za kimalezi, lakini sasa ni wajibu wetu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hao watoto hizo changamoto zinatatuliwa. Mkiangalia mojawapo ni kama vile ambavyo Maria, mkurugenzi wa kituo Madam Maria amekuja kuleta wazo lake hilo kwa upande wa JKT. Na JKT nao kwa namna moja au nyingine ikaona ni bora iweze kuitikia maombi hayo. Sasa na mimi niseme tu maombi yale kama alivyoleta madam yalipata kibali. Kibali kile akasema kwamba hebu twende tukaungane nao hao.
Sasa lengo ilikuwa ni ushiriki wa vikosi vinne vya JKT ambao vipo eneo la Dar es Salaam na Pwani. Vikosi hivyo ni vya Ruvu Mlandizi, ni Mbweni kilichopo maeneo ya Mbweni hapo, lakini pia kuna kikosi cha Mgulani ambacho mimi ndo natoka hapo Mgulani JKT, lakini pia kuna kikosi chetu kingine ambacho kipo wapi hapo Kimbiji. Kwa hiyo hivyo vikosi vyote tulielekezwa kwamba maafisa na askari waende pale wakashughulike, wakaangalia jukumu lililopo mbele yao, alafu waone namna ya kuweza kuliwakilisha. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha JKT. Kimsingi hatuwezi kuleta JKT wote waje waungane nasi hapa. Kwa hiyo unakuwa na wachache. Sasa wachache wao ndo sisi. Kwa hiyo na sisi tumekuja kusikiliza, tumeona ambacho kilikuwa tumeendelea hapa tangu tulivyofika. Unaangalia tu kwamba ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa. Tumefika hapa tunaangalia mapokezi, tumetoka mapokezi, tumeandaa habari za maandamano kutoka pale tulipoanza mpaka na kuja kuchukua eneo letu hili hapa. Tumeangalia ni nini ambacho kinahitajika hapa. Lakini pia tumeona watoto wameweza kutuimbia nyimbo ambazo ni nyimbo za kutia hamasa. Maanake ni Mungu ndo anayetenda kila jambo. Pasipo na Mungu hata sisi wote tulipo hapa leo na mimi tusingeweza kuwepo. Lakini Mungu ameweza kutupa uhai, Mungu ameweza kutupa pumzi, na mpaka tunakuja kuungana na watoto hawa pamoja na wengine ambao tumekuja hapa kuweza kushiriki katika tukio hili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tujisifu.